Mkuu huyo wa mkoa ameeleza hayo wakati akizungumza na wananchi huko uwanja wa Mpikatango mara baada ya kumaliza matembezi ya kuhamasisha amani yaliyoandaliwa na Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale. Amesema utalii utaendelea kukua nchini kwa sababu ya uwepo amani, utulivu na mazingira mazuri. Hivyo ni jukumu la wananchi kuhakikisha wanatunza na kulinda amani iliyopo ili kuona utalii unaendelea kukua siku hadi siku kwa faida ya taifa.
Tuendelee kutunza, kuilea na kuilinda amani yetu. Hatuna mbadala. Sisi wajibu wetu kuendelea kusimamia hili. Niendelee kushukuru uongozi wa Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale kwa kazi kubwa ambayo wanaendelea kuifanya kubeba maono ya Mheshimiwa Rais ya kuimarisha sekta hii. Wanaendelea kutunza miundombinu ya kiutalii ikiwemo maeneo ya kihistoria na maeneo ya kumbukumbu katika nchi yetu, pamoja na kuimarisha kuhakikisha kuwa yanaendelea kubaki kubeba historia ya nchi yetu. Maana si tu ni suala la kuingiza mapato, lakini maeneo ya kihistoria yanabeba historia lakini na maisha yetu kwa vizazi vilivyopo na vijavyo.
Mkuu wa wilaya Mkoani Khatibu Juma Mjaja amesema amani ni bidhaa yenye thamani na isiyofanana na kitu chochote, hivyo wilaya itahakikisha inalinda amani ili kutoa fursa kwa wawekezaji kuweza kuwekeza.
Wilaya ya Mkoani ni mashahidi kwamba upo uwekezaji mkubwa hivi sasa unaofanywa unaotokana na ukuaji wa sekta ya utalii. Tunazo hoteli za nyota 7 zinajengwa katika maeneo ambayo tunazo hoteli kubwa zinataka kujengwa katika visiwa vidogo vidogo, kisiwamo kisiwa cha Kuji na kisiwa cha Kwata hapa karibu na ndani ya wilaya hii ya Mkoani. Kwa hivyo wawekezaji hawa kwa nafasi kubwa wanakuja kuwekeza miradi yao mikubwa kwa sababu kuna amani ya kutosha.
Kwa upande wake, afisa mdhamini Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Suhura Mgeni Othman amesema amani ni kitu muhimu sana kwa mwanadamu, kwani ndiyo inayopelekea kuwa na utulivu wa kufanya mambo yake muhimu ikiwemo ibada, uchumi na masomo. Hivyo amewanasihi vijana kuhakikisha wanakuwa mstari wa mbele kwa kulinda amani.
Niseme kwamba nchi yetu ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla tunajivunia uwepo wa amani na utulivu, ndiyo iliyopelekea watu wengi duniani kuipenda na kuitembelea kwa mambo mbalimbali ikiwemo utalii, ambalo linafanya Zanzibar kutegemea sekta hii kama ni moja ya muhimili ya uchumi, kwani sekta utalii inaingiza serikali yetu 30% ya pato lake.